Halmashauri ya wilaya ya Nkasi kwa kushirikiana na shirika la Lawyers Environmental Action Team LEAT wameanza kutekeleza mradi wa kupanga matumizi bora ya ardhi sambamba na upandaji wa miti. Brown Mtawa ana taarifa zaidi.
Safu za milima ya Lyamba lya Mfipa ni maarufu na kivutio kikubwa cha utalii katika mikoa ya Rukwa na Katavi, lakini zimekuwa zikiharibiwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile kilimo na ufugaji, hali inayohatarisha uendelevu wa uoto katika milima hiyo. Na hili limesukuma wadau wa maendeleo LEAT kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na Nkasi kutekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa mazingira kwa kupanga matumizi bora ya ardhi ili kurudisha uoto katika safu za milima hiyo.
Tumeanza na vijiji viwili vya Tambaruka na Lyele kwanza kupima vipande vimoja moja vya ardhi kwa kila mwananchi. Wakati wetu ni kupima vijiji vyote 90 kwa maana ya kutengeneza, kutayarisha matumizi bora ya kila kijiji.
Leo hii ukipata hati miliki ya kimila unao uwezo wa kupata mkopo. Ukipata mkopo, yamkini utaona kuna umuhimu wa kufanya shughuli nyingine ya kiuchumi mbali na shughuli nyingine za kilimo ambazo tumekuwa tukizifanya, zikiwa ambazo zinahatarisha pia shughuli na ndio usimamizi endelevu wa mali asili.
Lakini pia tumekuwa tukiwagawia miti sasa, maana yake kwenye yale maeneo yao ya hifadhi ya misitu waweze kwenda kupanda miti. Hizi shughuli zote nilizozitaja hapa ni kuhakikisha kwamba sasa ile pressure ya shughuli za kibinadamu katika misitu ya Lyamba lya Mfipa inapungua na milima ya Lyamba lya Mfipa inarudi katika hali yake.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Tambaruka wakaelezea jinsi mradi huo utakavyowanufaisha.
Na sisi kama wajumbe tuliochaguliwa kusimamia basi na kupima ardhi, tutaweza kuwa kipaumbele kuhakikisha kila mtu anatunza mazingira, kwa sababu tunajua huyu yuko pale na anamiliki sehemu fulani.
Kwa mfano eneo la machungo litakuwa limetengwa, kwa ile itapunguza migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa sababu eneo la kuchungia litakuwa limeshatengwa tayari.
Mradi wa usimamizi endelevu wa mazingira unatekelezwa kwa ushirika wa wadau wa maendeleo LEAT na halmashauri ya wilaya ya Nkasi pamoja na Sumbawanga kwa ufadhili wa shirika la Kimarekani la USAID katika kata 6 na vijiji 15 vya halmashauri hizo, ukilenga upangaji wa matumizi bora ya ardhi ili kutunza mazingira katika safu za milima ya Lyamba lya Mfipa. Brown Mtawa, Star TV, Rukwa.